Kwanza kabisa nilikuwa napenda wananchi wafahamu kwamba tulikuwa tuna mambo kama 9 hivi.
Ndio.
No, 10 ya kijimbo.
Okay.
Hospitali ya wilaya, sijui uwanja wa mpira, uwanja wa ndege, kuangazia kwenye utalii, mikopo ya vijana, kuboresha mazingira ya elimu.
Yeah.
Zile ahadi zetu 10, 9 zimefanikiwa katika utekelezaji.
Yeah. Okay, 9 zimefanikiwa.
Barabara za pembezoni 9 zimefanikiwa. Limebaki moja tu la jiji ambalo na uhakika Mheshimiwa Rais atakapofikia mafaili hayo hata sisi Moshi tutakuwa tumepata baraka hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema ni mara ya kwanza ahadi asilimia 90 mpaka sasa zimeshatekelezwa, na tunaenda asilimia 100.
Yeah. Ndio. Okay.
Na ni mara ya kwanza miradi mikubwa ya thamani kubwa imekuja, yani kwa tangu miaka 25 iliyopita imekuja kwenye jimbo letu la Moshi mjini.
Ndio. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Labda ungejaribu kutufukunyulia kwenye haya 9 ili wananchi, manake unajua bunge kumekuwa na ile minong'ono ya baadhi ya wananchi. Wananchi wanaona utendaji unafanyika, lakini asilimia kubwa wengi hawanaga kumbukumbu ya kile ambacho ulisimama ukawaahidi kwamba utaweza kukitekeleza. Ningependa labda utusaidie kufukunyua moja baada lingine katika haya 9.
Nianze kwenye uwanja wa ndege.
Ndio.
Niliahidi kwamba tutarekebisha uwanja wa ndege ili uweze kuleta tija kwenye manispaa yetu kibiashara, kiutalii, kimatibabu na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Uwanja huo umetengenezwa tangu mwaka 1954 na familia ya Malkia au mfalme wa Uingereza, Mfalme Charles, tengenezwa na familia yao.
Okay. Ndio. Okay.
Haukuwahi kupata fedha na ilikuwa ni ajenda niliyoibeba binafsi na nilipambana nayo kwa kweli, na serikali ilikubali mipango yetu. Namshukuru Mheshimiwa Rais, tulipata bilioni 12 zimepitishwa na kazi imeendelea pale kwa kasi. Uwanja wetu unarekebishwa na bado kuna vitu vya kumalizia. Sasa ninapoongelea airport, kuna wale watu ambao wanataka kuonyesha kwamba hatujafanya kitu, wanasema ilikuwa lazima tu ije. Kwamba imekuja tu, sio kwamba ni juhudi za mbunge wala sio juhudi za mtu yoyote.
Ndio.
Lakini nilikuwa napenda kuwakumbusha mkoa wa Manyara wote hauna airport.
Okay.
Mkoa wa Singida wote hauna airport.
Hauna airport.
Morogoro wenyewe hawana airport.
Ndio.
Mikoa mingi tu haina airport.
Yeah.
Sisi tuna airport ya Kia, inatosha kabisa.
Ndio.
Ni kilomita 70 tu kutoka hapa.
Okay.
Lakini tuna uwanja hapa Soweto, tumeuombea fedha, umepata, tumetumia ushawishi wa hali ya juu na kuonyesha umuhimu wa huo uwanja.
Yeah.
Na ukitoka hapo Kia ukienda Arusha Airport ambayo ni kama kilomita 80 kutoka Moshi, utaona pia kuna uwanja mwingine. Kwa hiyo haikuwa lazima kwamba eti mkoa wetu tuwe na viwanja karibu karibu, tuwe na kiwanja kabisa ambacho kiko kwenye mkoa kilomita 35 kutoka hapa Moshi mjini, alafu tena tuwe na kingine hapa mjini, alafu Arusha kilomita 75 80 kutoka hapa kuna. Kwa hiyo ni juhudi ambazo tumefanya.
Okay.
Kwa hiyo hilo ni moja. La pili, uwanja wa mpira wa Majengo imekuwa ni siasa muda mrefu. Lakini sisi tumeshaweka, yani naweza nikasema sisi tumeweka keki tukaongeza na icing juu. Ule uwanja umeshakamilika pichi na mmeona, na bado tutaboresha. Nafikiria tunafikiria hatua ya kwenda kwenye nyasi bandia.
Okay.
Tayari majukwaa yanajengwa. Lakini nimeomba uwanja wa ziada, uwanja wa Memoria utatengenezwa upande mmoja kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Na serikali italeta fedha.
Okay.
Kwa hiyo kwa ajili ya AFCON ya 2027.
AFCON 2027. Ah.
Na hii ni kwa ajili ya mazoezi, sio kwa ajili ya kucheza, kwa sababu tumepiga tu mahesabu ya kiuchumi.
Sawa sawa. Ndio.
Kama kuna timu zitakuja kucheza Arusha, obviously zitahitaji kuweka kambi pembezoni kidogo. Sasa pembezoni mshindani wetu wa haraka ni kule Karatu kwenye Rhino.
Ndio.
Sasa ni kwa nini na Moshi tusiwe na uwanja ili wakija kuweka kambi hapa watalala kwenye mahoteli yetu na of course uchumi wetu utaenda. Kwa hiyo ukiacha uwanja wa Majengo, tayari uwanja wa Memoria nimeuweka kwenye spotlight na unawekewa. Kwa hiyo nimeenda mbele zaidi ya lile ambalo tuliahidi.
Sawa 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 sawa.
Tuliahidi uwanja wa Majengo, sasa nimewaletea na uwanja wa Memoria.
Ndio.
Kwenye huduma za afya, hapo ndio hata sijui ninaweza nikaelezea muda gani, sidhani kama muda wangu utatosha. Niseme tu hospitali ya wilaya hatukustahili kupewa kwa sababu hatukuwa na eneo.
Ndio.
Mwongozo wa serikali unataka uwe na eka 20 mpaka 50. Sisi hatuna hizo eka 20 wala 50. Nilipambana Tukaweza kuijenga kwenye eka 6 ili tujenge kwa ghorofa.
Ndio.
Hospitali za wilaya zinajengwa nyumba za chini na ni bilioni 3.5. Hii ya kwetu itafika kwenye bilioni 7 point, kwa sababu tunajenga kwa ghorofa, kwa sababu eneo letu ni finyu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumeshakosa hiyo fursa kwa sababu hatuna maeneo.
Yeah.
Kwa hiyo serikali ingesema tu hamna maeneo, kwa hiyo tutajenga Moshi vijijini. After all Mawenzi iko hapo na KCMC, lakini nimefanya juhudi kubwa na serikali ya Mheshimiwa Rais imenisikia.
Ndio.
Kwa hiyo tunajenga kwa ghorofa na nimeenda kutembelea mradi unaenda vizuri.
Sasa gorofa.
Hapa kwenye afya tumefanya mambo makubwa sana, makubwa mno. Hii hospitali ya Mawenzi iko Moshi mjini, hamna mtu mwingine anaweza kuisemea.
Ndio.
Tangu nimeingia na Mheshimiwa Rais alivyokuja kwa mara ya kwanza baada ya kuchukua hatamu ya uongozi Oktoba, ilikuwa kwenye tarehe 16 au tarehe 21 sikumbuki vizuri, 2021 alitembelea pale.
Ndio.
Niliweka maombi yangu bayana, na toka rais ameondoka tumeshapata zaidi ya bilioni 10. Jengo la mama na mtoto limekamilika, tuna emergency mpya, tuna ICU mpya, tuna maabara mpya. Jana nimezindua wodi ya upasuaji wa kina baba, male surgical ward mpya ya kisasa. Nimekwenda kukagua ujenzi wa jengo la matibabu ya figo, dialysis center, ambayo itakuwa ina vitanda 10.
Ndio.
Na maendeleo kede kede, na bado bajeti hiyo tuliyopitisha juzi tumepata hapo bilioni 2 kwa ajili ya kujenga sasa haya majengo ya zamani yale yajengwa kwa gorofa. Kwa hiyo tutakuwa na kitengo cha upasuaji kinachojitegemea na bilioni 2 imeshatengwa.
Okay.
Kwa hiyo hapo yamefanywa mambo mengi mengi mno, hata siwezi kuyamaliza.
Sasa.
Lakini ukienda KCMC tumeshakamilisha jengo la matibabu ya kansa kwa mionzi. Na serikali imeweka karibu bilioni 4 pale, na mwaka huu tumetenga tena bilioni 1 kwa ajili ya vifaa, na mwaka kesho mwanzoni Mheshimiwa Rais atakuja kuzindua matibabu ya kansa KCMC kwa kutumia mionzi. Kwa hiyo utaona hiyo huduma itakuwa inapatikana Bugando, itakuwa inapatikana Ocean Road na KCMC peke yake. Na serikali ndio imeweka fedha. Lakini tarehe 29 tunakwenda kuanza ujenzi wa kitengo cha moyo specialist kama Jakaya Kikwete pale. Tarehe 29 Julai tunaenda kuanza huo ujenzi, na serikali itaweka hela pale ikishirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo utaona huduma za kibingwa zinakuja Moshi na zinakuja kwa kasi sana.
Okay.
Wakati tunaendelea na hayo, ujue pia kwenye vituo vya afya tumeshajenga viwili. Tumejenga kimoja Msandaka, kimoja Shirimatunda na Kiborloni tunajenga mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo na vile vilivyokuwepo, kwa mfano pale kituo cha afya Pasua tumepeleka vifaa vya kutosha, ukiacha x-ray ile ambayo Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais aliahidi imeshaenda, lakini tumepeleka juzi, tumepeleka vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia kupitia mfuko wa jimbo. Nilipeleka hela kutengeneza wodi ya kina baba kwa sababu kulikuwa hamna. Kwa hiyo niseme tumefanya mambo makubwa kwenye afya na yanahitaji muda mrefu kuyaelezea. Kwenye elimu pia hali kadhalika. Kwa hii miaka 4 tumejenga zaidi ya madarasa 300 shule za msingi, shule za msingi na sekondari, madarasa 300 zaidi.
Okay. Mia tatu.
Hiyo nimesema kwa uchache.
Ndio.
Juzi tu nimezindua madarasa 9 pale Mawenzi juzi, siku 3 zilizopita. Lakini tumejenga mabweni, tumejenga shule mpya 2 complete, tumejenga mpya za sekondari 2 na ya tatu tunaanza wiki hii kuijenga. Hela yake yote imeshaingia. Tutaijenga kata ya Kaloleni, ihudumie kata za Kaloleni, Bomambuzi na Pasua. Kwa sababu Kaloleni tayari kuna sekondari ya Msasani, tunajenga ya pili pale.
Okay.
Lakini tumejenga sekondari kwa ajili ya kata ya Majengo ambayo tumeijenga pale Miembeni. Lucy Lameck inaitwa jina la mbunge wetu wa kwanza, iko pale Faya. Lakini tumejenga sekondari nyingine Msandaka. Ile sekondari ya Msandaka ilishakamilika, ilikuwa ndio ya kwanza. Lakini tumejenga nyumba ya walimu nayo ishakamilika. Lakini tumejenga bweni kwa ajili ya watoto wa kiume na lenyewe linakamilika.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tuna boarding pale ya kiume. Hapa Mawenzi kwa hii miezi 4 tu imeenda zaidi ya milioni 700. Tunajenga madarasa zaidi ukiacha hayo 9 niliyozindua, na tunajenga mabweni zaidi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tumesimama kwenye yale tuliyosema. Kwenye elimu, hata ukienda chuo cha ushirika utaona kazi tulizofanya pale. Kuna jengo linakamilika, jengo la mihadhara la ghorofa 5, lakini pembeni pia tunajenga jengo jipya la maktaba.
Yote haya ni juhudi ambazo tumefanya kama serikali kuhakikisha tunaboresha hayo mazingira. Ukiacha kwamba tumeongeza boom kwa wanafunzi wa vyuo, tumewaongeza wanafunzi wa vyuo vya kati vya sayansi kupata mikopo, lakini mikopo yenyewe tumeongeza kutoka bilioni 454, sasa tuko kwenye tunaelekea bilioni 700 sasa kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwenye elimu tumetenda. Kwenye utalii, uwanja wa ndege tu ilikuwa ni tayari ni kichocheo cha utalii. Ndio nani ya kwanza, kete ya kwanza. Lakini kwenye utalii tuliahidi kuboresha mazingira, na kwa kufanya hilo tumesimamia ile leseni ya magaidi ilikuwa ni dola 100 kwa mwaka. Bunge hili lililopita tumepitisha iwe ni shilingi 100,000 kwa miaka mitatu kutoka dola 100 kwa mwaka. Dola 100 ni 285,000 kila mwaka. Sasa atalipa laki kwa miaka mitatu. Sasa utaona magaidi pale watasevu kiasi kikubwa ambacho kitawasaidia. Lakini makampuni tumepunguza leseni ya kupandisha mlima Kilimanjaro kutoka dola 2,000 kuja dola 1,000 mpaka dola 500. Maanake kama anapata dola 1,000 tofauti, tunatarajia sasa na yeye aboreshe maslahi kwa mapota, kwa magaidi na kwa wale wapishi ambao wanawasaidia, na ndio ilikuwa ahadi yetu. Kwa hiyo hapo kwenye utalii napo tumegusa. Nilisema barabara za pembezoni ndio tutadili nazo. Ukiangalia kata ya Karanga tumejenga barabara, kata ya Shirimatunda, kata ya Kaloleni ambayo haijawahi na lami, kata ya Pasua pale kuna lami na shuka, kata ya Bomambuzi, kata hizi za Miembeni, Njoro, ukienda Ng'ambo, Msaranga, kata ya Shirima, sio Shirimatunda, Mfumuni, Rau, kata hii ya Longobi tumeweka lami hapo. Kwa hiyo tuliahidi ni pembezoni, baada ya kuona mjini tayari tumesha improve na tunafanya hivyo. Na kuna mradi mkubwa ambao tayari msanifu yuko site, double road ya Moshi Arusha ambayo inaanzia maili 6 mpaka Kiboroloni pale kwenye junction ya kwenda Kidia. Kwa hiyo pale double road mkandarasi yuko site, anamalizia design, atatangaza tenda na atasimamia upatikanaji wa mjenzi, na tutajenga hapo double road ambayo itakuwa inatusaidia kupunguza msongamano kwenye mji wetu wa Moshi, ikiwa ni pamoja na kunyoosha lile daraja la Kikafu. Tuliahidi YMCA KCMC double road, lakini kutokana na mvua za El Nino ile budget ilienda kurekebisha maeneo ambayo yalipata shida. Kwa hiyo hilo narudi kwenda kulipambania tena kama lilivyokuwa limeshapata baraka mwanzo.